Muungano wa kitaifa wa makanisa Pentekosti umewasihi Wakenya kudumisha amani wakati ambapo mchakato wa kumwidhinisha waziri wa masuala ya usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kuijaza nafasi ya naibu wa rais unaendelea. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya bunge la Seneti kuidhinisha hoja ya kumbandua mamlakani Rigathi Gachagua. Akizungumza jijini Mombasa, Askofu Paul Mwaura ambaye ni mkurugenzi wa muungano huo tawi la Mombasa, vilevile amesema kwamba wanamwombea afueni ya haraka Rigathi Gachagua.
Kama kanisa, sisi kazi yetu kubwa ni kuomba, sisi kazi yetu kubwa ni kushauri, na kwa sababu mahali tumefika sasa, kile tunataka kuomba nchi na tunataka kuomba kila mmoja ni kuwe na amani. Whatever the result, whatever, kila chochote kitakachotokea, tunaomba amani katika nchi yetu. Tunamwombea aliyekuwa DP ya kwamba apone haraka na aweze kurudi kujua hatima yake ya maisha yake ya baadaye itakuweje.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Embu wametoa hisia zao kuhusiana na kubanduliwa ofisini kwa Rigathi Gachagua.